Wazanzibari wote walio na imani ya kwamba siku hii haifai kupigiwa kura, tunaomba mashiriki yenu makubwa katika hoja hii ili kuiondosha hoja hii katika Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, tuweze kupiga kura siku moja kama vile katiba ya nchi inavyoelekeza. Naamini kwamba Wazanzibari walio wengi hawaipendi siku kupiga kura siku mbili kwa sababu ya madhara yaliyotokeza. Vile vile naamini wazi kwamba uchaguzi wa huru na haki ukifanyika, haki ikikubalika, basi moja kwa moja mshindi halali atapatikana, na sio kusingizia kwenda kupiga kura mtu mmoja kura 100, yani one man 100 vote. Hili suala tunapinga, na hili suala hatutaki, na hili suala tunaomba lisije likajitokeza, na ndio maana tukakimbilia muhimili huu kwa ajili ya kutafuta haki. Huu muhimili hauko kushughulikia kesi za kuku, kesi za mafenesi, kesi za maembe, labda kesi za vibaka wa simu. Huu ni muhimili wa kusikiliza matatizo ya Wazanzibari ya namna mbalimbali, ya rangi mbalimbali, ya kabila mbalimbali, ili kuweza kuweka usawa, kwani hapa ndio pahala pekee penye haki. Siku zote tunatafuta haki, lakini hapa ndio pahala pekee penye haki. Kwa maana hiyo, justice itakapotumika, mimi naamini kabisa Wazanzibari wataweza kupiga kura katika mazingira mazuri na yaliyokuwa hayataleta utata. Na pia vile vile ningechukua nafasi hii kuwaeleza hawa watu ambao kwa namna moja au nyingine daftari la kudumu linaendelea kuorodhesha majina ya wapiga kura wapya. Tunasikia tu idadi imeongezeka, idadi imeongezeka, idadi imeongezeka, lakini tunachosema sisi kama vyama vya siasa tunataka kuona daftari la kudumu linapelekwa katika vyama vya siasa kabla ya miezi mitatu ili kuweza kuwajua wale walioandikishwa, na ikiwa kutakuwa na mtu mpya ambaye ameandikishwa, sisi hatuipeleki tume mahakamani, sisi tutampeleka huyo mtu mahakamani. Kwa nini alifoji njia za kupata kitambulisho wakati hana sifa ya kupata kitambulisho? Kwa hiyo hatua hii tunaitangaza rasmi. Tunataka tume ya uchaguzi kwanza, tunadai ifanye mabadiliko na lazima ifanye mabadiliko, lakini pia katika zoezi zima hili la daftari watumie nafasi ya kuhakikisha kwamba daftari linapelekwa katika kila chama kabla ya miezi mitatu. Nia yetu ni kutaka kuwajua wale wote walioletwa kwa ajili ya kuja kuandikisha. Maneno yamekuwa mengi, hoja zimekuwa nyingi, na pahala pekee pa kuweza kulitatua suala hili ni mahakama. Kwa hiyo tukiwakunja kunja hawa tukawatia kwenye nyavu tukawapeleka mahakamani, watajibu wapi walipata vitambulisho na walikuwa na sifa gani za kupewa vitambulisho. Hili ni agizo ambalo chama cha wakulima kinapenda kuwaeleza tume ya uchaguzi kwamba huo ni wajibu wetu kutufanyia na huo ni wajibu tutautumia. Kwa mujibu wa katiba, tume ya uchaguzi haishtakiwi, lakini sisi tunasema hatutaki kuishtaki tume, tunataka kuwashtaki wale waliotoka Tanzania bara kuja kujiandikisha kwa makusudi ili kwa ajili ya kukipatia chama fulani ushindi.